Wananchi wakishirikiana na wachungaji wamefanikiwa kumjengea nyumba mama mjane Bi Sofia Mkwire maarufu kwa jina la Bibi Mkumba, mkazi wa mtaa wa Muungano, kata ya Goba, manispaa ya Ubungo, kutokana alikuwa anaishi katika banda la kufugia kuku kwa muda mrefu bila kuwa na msaada wowote. Akizungumza katika ibada maalum ya kuweka wakfu nyumba hiyo na kumkabidhi iliyofanyika nyumbani kwa Bibi Mkumba, mchungaji wa kanisa la Anglikana Kisarawe, Dayosisi ya Dar es Salaam, Thomas Goda, amesema kuwa jamii inapaswa kuwa na moyo wa upendo kwa kuwasaidia wahitaji.
Kwa ajili yenu Wakristo na wasio Wakristo ni kuwatazama wajane, kuitika wito wa kuwasaidia wenye kuhitaji. Leo mama ni mtu, wewe ni dada ambaye leo una familia yako na mume, lakini kuna siku utakuwa mjane. Wewe leo una baba na mama, lakini kuna siku utakosa wazazi. Kwa hiyo tumeitwa na Bwana Yesu, na katika Injili ya Luka sura ya 4 Bwana Yesu anapoeleza mambo mbalimbali amesema kulikuwepo na wajane wengi, lakini Eliya hakutumwa kwa mwingine bali alipelekwa Sarepta katika mji uliopo Sidon. Kwa hiyo mama huyu Mkumba ni miongoni mwa wajane wengi wa eneo hili, wa maeneo mbalimbali katika mji wa Dar es Salaam, lakini Mungu ametutuma kwa ajili ya huyu mama mmoja katika eneo hili. Mungu ndiye aliyetuonyesha na Mungu ndiye aliyetutuma, na hapa tumefanya yote kwa ajili ya Mungu, na leo tumekusanyika ili kumshukuru Mungu tunapomkabidhi makazi. Wito ambao tunautoa kwenu kwa niaba ya wenzangu wote tulioshiriki kufanya jambo hili, tuendelee kutenda matendo, tusiwe wasikiaji wa neno bali watendaji. Na hiyo ndiyo dini iliyo safi ambayo ya kutembelea wagonjwa, kuwaona yatima pamoja na wajane.
Naye mratibu wa ujenzi wa nyumba hiyo, mwinjilisti wa kanisa la Anglikana Kigango cha Mtakatifu Thomas Marobo, mtaa wa Salasala, Peter Mlope, amesema kuwa katika kufanikisha ujenzi wa nyumba hiyo watu kutoka sehemu mbalimbali kupitia grupu la mtandao wa kijamii WhatsApp la Nikusanyie Wacha Mungu Wangu wamechanga fedha hizo baada ya kuona Bibi Mkumba analala katika mazingira hatarishi.
Hapa leo tumekusanyika mahali hapa watumishi wa Mungu mbalimbali ambao tumejenga nyumba hapa, tumetoa sadaka kumjengea nyumba bibi mjane maskini ambaye alikuwa hana mahali pa kulala. Nadhani mnaweza mkaona jengo ambalo huyu bibi alikuwa analala kwenye mabati, lakini tulifika hapa kufanya huduma. Tulipofika mahali hapa tukasukumwa kufanya injili ya vitendo, tuweze kumjengea huyu bibi mahali atakapoweza kulala vizuri. Kwa hiyo niliwashirikisha watumishi wa Mungu mbalimbali kwenye kundi la WhatsApp ambalo nimelianzisha linaloitwa Nikusanyieni Wacha Mungu Wangu. Nikawashirikisha watumishi wa Mungu tufanye hiki kitu, na watumishi wa Mungu mbalimbali kutoka katika makanisa mbalimbali, wakiwemo wa KKT, wakiwemo wa Anglican, wakiwemo wa Luther, wakiwemo wa Roman Catholic, wakiwemo wa FPCT na makanisa na ministry mbalimbali, kwa sababu kwenye kundi la Nikusanyieni Wacha Mungu ni kundi ambalo limewakusanya watu wote wanaomwamini Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nilipowashirikisha watu waliguswa, na kila mmoja akaguswa kwa kutoa sadaka yake, na nilipokea sadaka kutoka kwa watu mbalimbali kwa namna ambavyo Mungu amewabariki. Baada ya hapo tukaanza kujenga nyumba ya kumjengea huyu bibi. Tunamshukuru Mungu, tulianza kujenga nyumba tangu siku ya Jumatano ya Majivu, ilikuwa ni tarehe 22 ya mwezi wa pili, na tumeendelea kujenga nyumba mpaka leo ambapo tunamkabidhi huyu bibi hii nyumba ni tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka huu wa 2023. Tumeshamaliza kwa sehemu karibu yote. Ni nyumba ambayo tumemwekea choo ndani kina tiles. Ni nyumba ambayo tumemnunulia na kitanda pamoja na godoro tumemwekea ndani, lakini pia tumenunua na vitu vingine mbalimbali ili tumpatie huyu bibi mahali pa kukaa. Hii inaitwa ni injili ya vitendo. Hii ni injili ya vitendo. Na huyu bibi sio Mkristo, huyu bibi ni Muislamu, lakini sisi hatukuangalia dini yake. Yesu alikuja ulimwenguni kwa ajili ya watu wote. Hakuja kwa ajili ya watu ambao wanaitwa tu labda wadhehebu fulani au watu wa Kikristo. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, na kila mwenye mwili ni wa kwake, kwa sababu Mungu amesema yeye ni wa wote wenye mwili. Na kwa sababu hiyo tulipoona mazingira yake magumu, Tulipoona maisha yake namna yalivyo, tulipata msukumo wa kutoa sadaka yetu kumjengea huyu bibi mahali ambapo ataweza kulala. Mahali ambapo alikuwa analala zamani kwenye banda lake, ukilitazama banda lilikuwa linavuja, bibi ilikuwa mvua zikinyesha anavujiwa ndani, jua kali muda wote anakaa anaishi kule ndani. Huyu bibi alikuwa anakaa kule ndani, lakini alikuwa anaungua na jua kali sana. Na tumepata msukumo wa kufanya hivyo ili watumishi wengine wapate kuona. Tunaishi kwenye jamii ambayo tumezungukwa na wahitaji wengi sana, tumezungukwa na maskini wengi sana, tumezungukwa na wajane wengi sana, tumezungukwa na yatima wengi sana. Watumishi wa Mungu tumebakia kuhubiri injili ndani ya makanisa, lakini tunasahau kuhubiri injili ya Yesu Kristo nje ya makanisa. Injili ya Yesu Kristo nje ya makanisa tunaihubiri kwa vitendo. Mfano hii injili ambayo imehubiriwa hapa kwa watumishi wa Mungu kutokea madhehebu mbalimbali kuja kuweza kumjengea nyumba huyu bibi hapa. Hii ni injili ambayo hata kwenye mtaa na maeneo mengine haijaacha kusemwa. Wanazungumza kabisa ili tukio lililofanyika, kwa sababu bibi ameishi miaka mingi hapa, lakini hajafanyiwa na watu wengine. Ni wacha Mungu ndio waliofanya, Wakristo ndio waliofanya, waliompa makazi hapa. Kwa hiyo toe tu msisitizo kwa watumishi wa Mungu mbalimbali, tusijizuike tu kuhubiri injili ndani ya makanisa. Tunataka tuhubiri injili ndani ya makanisa na nje ya makanisa. Injili nje ya makanisa, Yesu alishatuagiza kabisa tutoe sadaka kwa ajili ya wajane. Ni kama hivi ambavyo sisi wengine tumefanya. Wajane wako wengi wahitaji, tutoe sadaka kwa ajili ya yatima na wana mahitaji mengi sana. Ndicho Yesu alichotuagiza. Kwa hiyo niendelee kutoa msisitizo kwa hiki sisi tumekifanya, lakini niendelee kuwashukuru watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wameguswa na wao kufanya kwa sehemu, wakatoa mali zao, wakatoa fedha zao ili tuweze kumjengea huyu bibi mahali ambapo ataweza kuishi. Hicho ndicho kilichotukusanya hapa leo, na tukasema basi leo tufanye ibada ya shukrani, lakini pia hii nyumba iwekwe wakfu, ili ikishawekwa wakfu hii nyumba tuweze kumkabidhi bibi hii nyumba pamoja na vitu vingine ambavyo vimo ndani ya nyumba tulivyomnunulia. Kwa hiyo tuko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Canon Goda wa kanisa Anglican Diocese ya Dar es Salaam ambaye anahudumu kule mtaa wa Kisarawe, ndiye tuliyemuomba pia aje kuweka wakfu nyumba hii siku ya leo. Na tumemwomba huyu Baba Kenan Goda kwa sababu moja, kwenye makundi yote ya WhatsApp amekuwa kama ni mlezi wetu, amekuwa ni moja kati ya walimu ambao wanafundisha neno la Mungu kwenye grupu hilo la WhatsApp. Lakini pia hata Roho Mtakatifu alipotusemesha kwa habari ya huyu bibi tutoe sadaka zetu na kumpa mahali pa kulala, huyu baba alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye alizungumza nami na akatuma sadaka yake, akasema mimi sijui kama litafanikiwa, lakini Mungu tunayemtumikia tunamwamini. Akatuma sadaka yake, akawa ni sehemu ya baraka hii. Na tulivyoendelea na kuendelea na kuambia watumishi wa Mungu mbalimbali, na yeye ameendelea kufanyika baraka, akasisitiza watumishi wa Mungu ya kwamba tunachokifanya hapa ni kuhubiri injili ya Yesu Kristo kwa vitendo.
Hata hivyo, Bibi Mkumba pamoja na mwakilishi wa ofisi ya serikali ya mtaa wa Muungano Bwana Freedom Maregesi wamewashukuru watu wote kwa kutoa msaada wa kujenga nyumba hiyo, kwani imekuwa fundisho kwao katika kuwajali wahitaji.
Zetu za dhati kabisa kwa kitendo cha kumjengea bibi yetu ambaye ni mwananchi katika mtaa wetu Bi Mkumba, kumjengea nyumba mahali pa kuishi ambapo ni sehemu salama na amani. Kwa hiyo tunaona sisi kama serikali tunaona kuwa ni tunatoa shukrani zetu kwa kama imekuwa ni fundisho, ni somo lililotolewa katika mtaa wetu, ili jinsi ya kuweza kuwaenzi wazee ambao wenye umri kama ambao wameshakuwa ni wajane na watu wenye mahitaji maalum.
Asante, asante sana kwa kunijengea nyumba na kune matendo yote unaye, nashukuru utayafanya na tumaini na roho yote itakuwa itatulia. Mwenyezi Mungu.
Noel Lukanuga, Dar es Salaam, Uhondo TV.